Jamani mpenzi wangu, sasa unaondoka unaenda wapi? Yaani unaondoka kweli mpenzi wangu, unaniacha mimi mwenyewe hapa nyumbani? Yaani kisa hela, hela zinatafutwa, mimi nitapata tu hela na kila kitu utapata.
Babu we, niache niondoke mimi. Maisha yamenishinda. Yaani yamenishinda kabisa. Kweli mimi wakula mboga bila chumvi mimi? Mimi. Yaani mimi mwaiji wakula mboga bila chumvi. Alafu unaniambia nibaki eti unatafuta hela. Unatafuta hela wapi wewe upara kama TV la kichogo?
Baby trust, niamini kweli mimi natafuta hela, alafu kuna mchongo na usikilizia basi. Ukitiki huo mchongo maisha yatakuwa fresh kabisa.
Eti kuna mchongo na usikilizia. Nimechoka hizo ngonjela zako. Usikilizie huo mchongo ukitiki, nenda katafute mwanamke mwingine. Mimi nimechoka babu eh.
Usifanye hivyo bebi wangu, mimi nishakuzoea. Unaondokaje hivyo kirahisi?
Kwa heri babu eh.
Kijana huyu amepata milioni 600, amejenga nyumba nzuri ya kifahari pamoja na
Mwanangu, huyu si ndo alikuwa mume wako huyu, ukakimbia kwake kwamba hana hela. Ona sasa amefanikiwa, ana mihela, minyumba. Eh, kweli baba, afu aliniambia kwamba ana mchongo anausikilizia. Sasa naona kama umeshatiki. Ah, mi narudi, ngoja nikamuone bwana, sikubali. Sijui ataenda kunielewa kweli. Mbona kafanikiwa haraka hivi? Eh, ana bahati, bora ningetulia tu kwake. Hey, jamani baby, yani umebadilika hadi nywele za katikati zimeota.
Acha shobo, mimi si nikwambia kuna mchongo na usubiria ukaniona munya. Hebu tembea huko kacheza ulipokuwa unacheza.
Sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry.
Nisamehe bibi wangu.
Mkiambiwaga kuna michongo tunaisikilizia muwe waelewa mbwa.
No, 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 no.